Hello, hello, hello. Habari tena za muda huu. Napenda nichukue nafasi hii nikukaribishe sana katika channel hii ya Rita Finance ambayo tunajifunza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na ya kijamii. Kama huja subscribe katika channel hii, tafadhali fanya hivyo ili usipitwe na video zetu, na pia share video hii na marafiki zako, washikaji zako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako, wapendwa wako na mtu mwingine yoyote ambaye unadhani atanufaika na mafundisho yanayotolewa katika channel hii. Usisahau pia kulike hii video na kubonyeza kile kitufe cha kengele kwa ajili ya kupata notification pale ambapo tunakuwa tumeupload video mpya ama tumepost video mpya katika channel hii. Karibu sana, ungane nami. Jina langu ni Rita JL. Katika mfululizo uliopita katika lugha ya Kiswahili tulijifunza akiba kama nidhamu mojawapo ya fedha. Na katika mfululizo wetu wa siku hii ya leo tunajifunza nidhamu nyingine ya fedha ambayo inakwenda kwa jina lifuatalo. Nimeipa jina kwamba usichanganye urafiki na management ya fedha. Usichanganye urafiki na management ya fedha. Karibu uungane nami msikilizaji wangu. Kuwa na nidhamu ya fedha ni moja ya siri ya mafanikio ambayo imekuwa ikitumika kwa vizazi vingi na watu wengi wamekuwa ikitumia hapa duniani. Wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji wakubwa, wengi wanakuwa na nidhamu ya fedha ili kufanikiwa. Kwa msingi wa fikra hizi wa kuwa katika na nidhamu bora ya fedha, Warren Buffett ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana kutoka nchini Marekani alisema, hatupaswi kuwa werevu kuliko watu wengine, tunapaswa kuwa na nidhamu kuliko watu wengine. Hatupaswi kuwa werevu kuliko watu wengine, tunapaswa kuwa na nidhamu kuliko wengine. Kwa Kiingereza alinukuliwa akisema kwamba we don't have to be smarter than the rest, we have to be more disciplined than the rest. We don't have to be smarter than the rest, we have to be disciplined than the rest. Mfululizo huu kama nilivyosema, msikilizaji wangu, ni mwendelezo wa somo la akiba kama nidhamu ya kuweka fedha. Sasa nidhamu nyingine katika kuweka fedha inakuhitaji usichanganye urafiki na management ya fedha. Kamwe tofautisha fedha na urafiki. Kuna story moja ambayo ningependa kukueleza msikilizaji wangu, ambao kuna wahusika wawili. Wa kwanza anaitwa Mito Mingi na mhusika wa pili ni Ngengemkeni. Katika story hii Mito Mingi alimwambia rafiki yake, Ngengemkeni alijitokeza kunikopa. Mito Mingi akaulizwa, je, ulichukua pesa kutoka kwake? Mito Mingi alijibu, hapana, sikuchukua fedha yoyote kutoka kwake. Urafiki wangu na Ngengemkeni ni mzuri sana, sitaki kuupoteza kwa kukopakopa hovyo, baadaye nikashindwa kurudisha. Katika stori hii Mito Mingi anatufundisha kwamba ni vyema kutofautisha urafiki na management ya fedha. Kwani jambo la kwanza, urafiki unaweza kuvunjika pale ambapo unashindwa kurudisha fedha. Endapo rafiki yako umemkopesha hela ama umekopa kwake na ukashindwa kumlipa ile fedha, kuna uwezekano mkubwa wa huo urafiki kuvunjika kwa sababu tu ya fedha kutokulipwa. Jambo la pili, utarudishwa nyuma kimaendeleo pale ambapo fedha yako ulioikopesha isiporudi kabisa au kupotea. Kwa mfano, ulikuwa una fedha zako kiasi fulani na ukaamua kumkopesha mwenzio, na fedha hiyo yamkini ulikuwa una malengo yako fulani ya kuifanyia kimaendeleo, ukaamua kumpa rafiki yako, lakini rafiki yako hakuirudisha ile fedha na ikapotea kabisa, labda aliwekeza mahali ambapo haikuweza kurudisha tena faida pamoja na ule mtaji ambao ulikuwa umempatia. Sasa likitokea jambo hili, utarudishwa nyuma wewe ambaye fedha zako zilizama. Kwa lile jambo la kimaendeleo ambalo ulikuwa ulifanye na ile fedha ambayo umempatia litashindwa kusonga mbele.
Jambo lingine la tatu katika kutenganisha urafiki, kumbuka kwamba unaweza kujiingiza kulipa madeni ambayo ulimkopea mwenzako ambaye hakulipa na fedha hiyo hukuitumia wewe, hivyo ulitakiwa kulipa. Na hii inatokea sana pale ambapo ulimkopea rafiki yako fedha, akachukua zile fedha akaenda kuzifanyia shughuli ambayo alikuwa ataenda kuifanyia, lakini mwisho wa siku akashindwa kukulipa na wewe ulikuwa umeikopa hiyo pesa sehemu nyingine. Kwa hiyo hii itakulazimu wewe kulipa lile deni ambalo ulimkopea mwenzako. Kwa hiyo utalipa deni ambalo fedha yenyewe hata sio wewe ulioitumia. Hivyo katika kuepusha haya yote yasitokee, fanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, kopesha rafiki ambaye una uhakika kwamba ni mlipaji mzuri wa madeni. Ama hiyo fedha ukiikopesha, una uhakika rafiki yako huyo atakulipa. Jambo la pili, jitahidi kusema hapana kama huna fedha ya kumkopesha mtu. Endapo mtu amekuomba fedha na hauna fedha, jitahidi kumwambia hapana, kwa wakati huu mimi sina hiyo fedha. Jambo la tatu au njia tatu, unaweza kumkopesha mtu kwa kiwango ambacho hata kama isiporudi hautapata hasara. Kwa mfano, mtu anakuomba umkopeshe shilingi 50,000 na wewe kwa wakati huo huna hiyo shilingi 50,000 ila una shilingi 20,000. Unaweza ukamkopesha shilingi 20,000 ambao na wewe unaona kabisa hii hela hata ikipotea 20,000 hii kwangu haitakuwa na madhara na urafiki wetu utabaki pale pale. Kwa unaweza ukamkopesha mtu kwa kiwango kidogo ambacho wewe mwenyewe unakiona hata hiki kikipotea bado sitapata hasara na urafiki wetu utaendelea kudumu. Asante sana kwa kusikiliza audio hii, na naamini kuna kitu umejifunza. Na endapo una maswali yoyote pia au topic yoyote ile ambayo unapenda nifundishe katika channel hii, unaweza kuniandikia katika comment section hapo. Nitachukua muda kusoma na kuandaa hizo notes za somo hilo ambalo unataka mimi nije nilifundishe. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Hadi wakati ujao, endelea kusikiliza vipindi katika Rita Finance YouTube channel. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Asante.